Mbali sana.
Yaani sikufichi Nyande, nimekuja hapa kwa sababu nina shida,
Una shida gani mtoto mzuri kama wewe jamani? Hmm?
nahitaji msaada wako. Mume wangu anaumwa na hatuna pesa, hakuna mtu mwingine wa kumsaidia zaidi yako. Naomba umsaidie mume wangu apone.
Hili jambo ni dogo sana. Lakini wewe unafahamu ni namna gani mimi nakupenda. Na muda mrefu mimi nahangaika dhidi yako. Sasa naomba uniahidi kitu kimoja. Kama mume wako nitashughulikia tatizo lake likaisha kabisa, utakubali kuwa na mimi?
Mimi nitafanya chochote unachokitaka, ili mradi tu niahidi mume wangu atapona.
Mume wako swala la kufanya jambo jepesi sana kwangu. Kunisaidia mimi na wewe.
Sawa, hilo halina shida, muhimu tu mume wangu apone.
Eh?
Ndio, nitakupa.
Sasa kama utafanya hivyo, yuko wapi sasa?
Niko nyumbani.
Mimi kazi hata leo naweza nikapata. Wewe kama utapata, mwambie aje hapa. Njoo naye.
Sawa, asante.
Haya.
Yaani mume wangu, hapo unavyoniona nimetoka huko kwa dokta bingwa upasuaji.
Kwa dokta?
Nilienda kwa ajili ya hii tatizo lako, ukafanyia operation na kila kitu kitakuwa sawa tena.
Hapana, mke wangu sitaki mambo ya operation. Sasa operation ya nini tena? Tuhangaike tu tufanye vitu vingine, mimi hali yangu itarudi kama kawaida. Alafu masuala ya operation mke wangu, kwa naweza nikapoteza nitakufa huko. Na wao wanaweza wakachokora chokora vibaya mambo visu visu haya. Wakipoteza kila kitu hapa.
Yaani mume wangu, ninapokuambia daktari bingwa anamaanisha, yaani mpaka watoto wanamjua. Pita sehemu yoyote uliza Dokta Nyange, wote wanamjua.
Wewe tatizo unapenda kuamini watu haraka haraka mke wangu. Mtu ukisikia daktari bingwa basi wewe ndo tayari unaamini. Tutumie hiyo miti shamba, mizizi kutoka wapi huko kila kitu. Ili dude litarudi tu. Kibatangua na kipiga vile vile, wewe vumilia tu mke wangu. Ile hapo itakaa sawa, masuala ya operation bwana.
Naomba unisikilize. Toka upate hili tatizo lako, kazi humu ndani hazifanyiki, uwajibikaji umekuwa mdogo, kila kitu mimi. Yaani ninapohangaika kwa ajili yako uone. Eh? Afu naamini amini hiyo mitishamba yako, naomba twende hospitali.
Mke wangu, haya ni masuala ya operation rafiki yangu bwana, mtu unaenda na kupiga piga visu, minyuzi, sio vitu gani. Tena sasa hivi nasikia wanashona na waya. Sasa huku waya huku itakubali huku.
Ni kwa ajili ya usalama wako. Yaani twende, kila kitu kitakuwa sawa mume wangu, na utarudi katika hali yako ya kawaida.
Unaongea tu sasa, mimi kule ndo nitaenda chumbani. Mimi nilikuwa ndo mwenyewe nataka sawa. Sasa daktari.
Sawa. Wewe.
Wewe.
Habari.
Salama.
Ah, vipi kwema daktari?
Wewe umekuja kwa niaba ya kutumbuliwa?
Kwani ni kutumbuliwa au kufanya operation?
Kwani operation sikutumbuliwa ile maji yako ambao unataka? Twende huko ndani, mimi nimeshajiandaa kila kitu kwa ajili yako. Wewe tusubiri hapo, sawa?
Tunaenda huko.
Sawa.
Tunaenda.
Twende.
Mke wangu sasa. Nifuata ushauri wako unajua unafuata basi mara.
Ongoza njia.
Mke wangu nakupenda sana.
Ongoza njia.
Mke wangu. Mke wangu. Tayari.
Pole.
Sasa mke wangu, ita bajaji.
Haya. Sawa babangu.
Ita bajaji.
Sawa, jikaze.
Mwite William haraka alete bajaji, sawa?
Pole na
Daktari alisema na viazi nisitumie.
Nenda bana. Ah. Shipa nao.
vipi?
Mke wangu mimi sielewi. Yaani naona nafanya kila kitu na kuandaa vizuri, lakini mke wangu mimi nashangaa huku mambo yangu yote bado yamelala. Sasa sielewi shida ni nini.
Yaani ina maana una hisia na mimi?
Mke wangu nahusiana na wewe na vile vile nipo tayari, yani nipo tayari kwa ajili, lakini mke wangu bado kumelala, sielewi shida nini. Naomba basi mke wangu nirudie.
Naomba irudie kwanza. Wewe ndio muda mwingine stress mke wangu, sawa? Relax.
Bado tu.
Mke wangu sielewi shida ni nini yani. Mimi naona mambo yote kwani bado amelala tu afu yani nimekaa kama jongoo kajikunja, yani sielewi shida nini yani. Huenda mke wangu ile operation ndio imeniletea matatizo mimi.
Eti.
Hey, inawezekana mke wangu sababu mimi najitahidi nafanya kweli kama mwanaume. Sio tena kwa hivi hivi. Kwa nini leo inakuwa ina nasa?
Sawa, basi tumpigie kwanza dokta.
Basi ngoja mke wangu nirudie maana kwenda mambo yako sawa. Sasa tunafanyaje mke wangu? Mimi bado nakuhitaji mwenzio, nakuhitaji mpenzi wangu.
Mpigie dokta.
Eh?
Mpigie dokta.
Mpigie dokta. Sasa sitaita tena masuala ya operation tena mara ya pili.
Hapana, tumpigie tujue shida ni nini.
Okay, mpigie.
Halo?
Hello baby.
Habari.
Safi, tuko poa.
Mke wangu. Mke wangu. Mbona toka ulipofika umejilaza tu hapo uko kimya? Haunielezi chochote huko kuhusu kutoka kwa dokta. Nini ambacho nazungumza? Amekupa dawa nitumie au kuna ushauri wote ambao unataka tufanye?
Ni kwamba nimeenda kwa dokta, lakini nilichogundua dokta ni mwanaume aliyekamilika.
Sasa sijakuelewa unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, dokta sio mwanaume wangu ila ana hisia na mimi.
Sasa mke wangu hapo unakosea. Mimi sijataka kuzungumzia dokta na hisia gani na wewe.
Wewe ni mwanaume wangu lakini hauna hisia na mimi. Ulienda kwa dokta kutibiwa hisia au ulienda kutibiwa ngili maji yako?
Sasa mke wangu, wewe unajua kabisa mimi nimeoperesheniwa na nikatolewa kabisa huu mshipa. Lakini toka nitolewe na unaona hii hali jinsi inavyobadilika kila siku, mimi kwako nashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo unavyosema hivyo sio kama vile unanizihaki mke wangu.
Mwanaume ambaye anakosa hisia na mwanamke wake ni mwanaume ambaye anamsaliti mke wake. Wewe unanisaliti.
Hapana mke wangu, hapo unakosea. Nisikilize mke wangu, hapo unakosea. Mimi nakusaliti vipi mke wangu? Mimi nakupenda na maana nikakuweka humu ndani. Natoka nikuwa sija kutoka nje hata siku moja.
Unanisaliti na ndio maana umelogwa, umepata huo ugonjwa.
Mke wangu, usiongee maneno machafu hivyo, alafu mimi siko katika hali nzuri.
Niache.
Mke wangu, nakuonyesha jinsi gani nakupenda basi mimi. Naamini afu mimi nahisia kali na wewe mke wangu. Naomba basi tukiamsha labda mambo yanaweza kukaa sawa.
Hebu niache. Halo?
Hello baby.
Yes.
Nakusubiri, mbona mpaka sasa hivi?
Nakuja.
Sasa mke wangu unaenda wapi sasa hivi?
Sasa sikia, mimi natoka. Nadhani nitarudi kesho asubuhi.
Sasa kesho asubuhi vipi mke wangu? Njoo basi tuendelee na zoezi letu. Mke wangu. Mke wangu unaenda wapi sasa?
Baki na matatizo yako.
Mke wangu. Sio picha picha tena jamani. Bwana vipi bwana? Mbona gonga geti unashindwa kufungua baba?
Sasa nagongaje ile geti hivyo babu vipi?
Wewe umenifanyia operation. Na katika operation yako umenifanyia mimi vibaya. Umesababisha mimi nashindwa hata kumsaidia mke wangu katika hali zile za msingi kitandani. Ina maana operation yako umefanya vipi? Wewe uko makini kweli na kazi yako wewe au unaleta masiara? Nirudishie mshipa wangu baba. Nataka mshipa wangu.
Ningekuwa nimekupelesheni vibaya wewe ungekufa, damu zingetoka nyingi. Ila nimekupelesheni vizuri ndio maana sasa hivi uko sawa. Huo mshipa nimekutoa mimi, sijahangaika na mambo yako ya nguvu za kiume, nguvu za kiume una muda mrefu. Kuna mabibi fulani Facebook usio wapi wanahangaika wanatangaza wanasema kwamba wanauza dawa za nguvu za kiume. Watafute hao watu, sio mimi babu.
Oa, mshipa ndio umeutumbua, lakini katika kuutumbua umeutumbua vibaya. Na ndio maana mimi siku nilikwambia tutumie ganzi, kwa sababu kutumia bila ganzi. Na ndio maana bila ganzi leo unasababisha mimi matatizo, manake nini?
Wewe daktari kwa degree yako wewe. Nipe mshipa wangu bwana, mimi sitaki kofi na wewe bwana.
Alikuja mkeo kuomba na wewe ulikuja kama mna kumbukumbu. Sio mimi, mimi sikuwafuata nyinyi, ndio mlikuja mkawa mna shida na nimewasaidia. Leo hii unatembea hapa hata una mzigo wote.
Uko serious kweli wewe? Na kama ndio hivyo mbona siku unaniambia mimi niende kwa Facebook au kwa Instagram? Mpaka umekuja kukimbilia mimi unanisumbua bila ganzi. Mimi nipe mshipa wangu.
Wewe usinipande. Sawa. Mimi naongea na mtu maambia afu naweza nikacheka afu baadaye kasifuri nambadilikia.
Mimi nataka mshipa wangu. Nipe mshipa wangu. Sababu toka nitoe mshipa mimi nashindwa kumshughulikia mke wangu.
Mpuuzi una akili, nenda bwana.
Nipe mshipa wangu.
Nenda bwana.
Mimi siwezi kuondoka bwana, nipe mshipa wangu daktari.
Nitakuitia mbwa sasa hivi. Bobby, Bobby.
Sasa masuala babu tena kuja vipi bwana babu hapa nini sasa?
Bobby, Bobby. Bobby. Bobby, nitakuitia mbwa sasa hivi mbwa. Nenda bwana.
Nipe mshipa wangu bwana.
Mpuuzi ni.
Ila poa, lakini mshipa Mungu atakubariki utaupata tuna wewe.